Matibabu ya fistula ni ya ghali sana, na kama alivyosema mkurugenzi, kina mama wengi hawawezi kumudu gharama za matibabu, na hivyo tumekuwa tukiomba ufadhili kutoka katika mashirika mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi ili kuweza kusaidia kuchangia gharama za matibabu. Na kwa sasa tunafadhiliwa na shirika la Fistula Foundation ambalo ni la Marekani. Limetusaidia pia kukidhi gharama za matibabu kwa baadhi ya kina mama, na kwa mwaka huu tumepata ufadhili wa kutibu kina mama 150 kupitia Fistula Foundation, na tumetengeneza kambi mbalimbali kama ratiba itakavyoruhusu kwa mwaka kwenda maeneo tofauti tofauti, na tumeanzia Mbeya ambapo tumepanga kutibu zaidi ya kina mama 60 kwa mwaka huu, na mpaka sasa kwa kambi hii tumeshafanya upasuaji zaidi ya wagonjwa 15 kwa hizi siku tatu ambazo tumeanza. Kwa hiyo umeona kwamba mwitikio ni mzuri na bado tupo, tutaendelea kusaidia kina mama wa hapa Mbeya. Tuna mpango pia wa kwenda kwenye maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Tuna mpango wa kwenda Kigoma, tuna mpango wa kwenda Dodoma, tuna mpango wa kwenda Geita, na yote ni kujaribu kuangalia namna ya kupunguza tatizo hili hapa nchini, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka kwa hapa Tanzania kina mama 3,000 wanapata changamoto hii ya fistula, na kwa wale ambao wanaweza kubahatika kwenda kwenye zile hospitali ambazo zinatoa matibabu haya ni kama 1,500. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kina mama wengi ambao wanabaki kila mwaka bila kupata huduma yoyote ya fistula. So
Wadau wa maendeleo, wananchi kwa ujumla kujitoa kusaidia juhudi hizi za kutokomeza tatizo hili la fistula, waweze kujitoa kwa wingi. Tunatamani kuona tabasamu kubwa kwa akina mama wote ambao walipitiwa na tatizo hili. Tuwarudishie heshima wakina mama wote ambao walipitiwa na tatizo hili. Lakini vile vile ninaamini kwa kupitia matibabu haya tunaenda pia kuokoa ndoa ambazo zililegalega. Wale wakina baba waliokuwa wanatafuta sababu ya kuwakimbia wakina mama waliopata matatizo ya fistula, waliopata matatizo ya misamba, basi waweze kutulia kwenye familia, waweze kulea familia zao, kwa sababu tunahitaji familia bora Tanzania, ili nguvu ambayo anaitoa Mheshimiwa Rais katika kujenga maendeleo nchini iweze kuwa na tija. Ndugu zangu,
Majina naitwa Tumaini Salumu kutokea Mbarali. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuendelea kututetea wanawake, kutuondoa kwenye janga hili la ugonjwa wa fistula. Tunashukuru. Toka Jumatatu tumefika hapa siku tarehe 16 mpaka leo tumehudumiwa, huduma zote tumefanyiwa bure kabisa. Tunaendelea kupata huduma pamoja na madaktari wetu, tunawashukuru sana kwa sababu wanatupa huduma nzuri, hatujapata shida aina yoyote wala changamoto aina yoyote. Tunaendelea kuhudumiwa pamoja chakula na malazi. Tunaishukuru sana serikali, tunaomba iendelee kututetea wanawake na kutuinua.
Jamani, tulikuwa tunanyanyasika kina mama nyie wa fistula. Ombeni, tumuombe Mungu hili tatizo lisije likatokea kwa kina mama wengi. Kweli nawashukuru sana madaktari. Ukienda hasa, samahani, naomba mnipe nafasi angalau dakika 2 tu. Tukienda kwenye mikusanyiko ya watu, inabidi ukae sehemu ambayo upepo unaelekea. Ukikaa sehemu ya katikati, unakuta watu wote wanakutenga, unakaa mbali na wewe. Jamani, Waziri Naibu, nakushukuru wewe ni mtoto wangu, unaweza ukawa hata bibi. Nina wajukuu wakubwa, lakini tatizo limenitesa. Yaani nilikuwa nashindwa hata kwenda kwa mafamilia. Ndani kwangu watu kunywa maji ilikuwa shida.